Yes bwana, mimi ni Kasamalu, nimefika hapa Konde Village by the way. Hapa tunamsubiri Harmonize aweze kufika na tuzo yake and then maybe ataziweka kabatini kwake, atufahamu mimi na sasa. Tuko hapa na kuna wadau wengi, hebu onyesha wadau wote hawa wamekuja kumsurprise na kumpokea msanii wao Harmonize baada ya kutoka na tuzo kutokea nchini Marekani. Bana, kile ni kibajaji ambacho kinakuja hapa, njoo kionyeshe kibajaji. Kile ni kibajaji cha mafans ambao wanakuja hapa kuhakikisha kwamba wanampokea msanii wao. Hebu njoo tuwaoji kwanza. Onyesha kwanza mjumba huo, onyesha kwanza Konde Village. Bana, hii ni bajaji ambayo imekuja kumpokea Konde. Bana, kwaje wazee? Mzuka.
Mzuka mwingi mzee.
Mnamzuka na Konde?
Tunamzuka na Konde, tumetoka naye.
Tuzo tatu mmeziona.
Tumeziona, tumetoka naye mpaka airport mpaka hapa.
Kwa nauli yenu, mafuta yenu.
Yaani kwa nauli yetu na mafuta yetu tumeweka wenyewe.
Acha bwana.
Tupotea sheli pale tunaweka mafuta kuja hivi na vingano ndo habari tumuone.
So mnafanya for the love.
Hapana.
Kwanza hata nembo nyuma huku utajua mwenyewe.
Hem, njoo bwana, njoo onyeshe nembo. Mwanangu ameniambia kwamba kuna nembo, nembo, nembo.
Umeona hii?
Bana, hii nembo yuko Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Mnawishi siku moja Hamisa Mobetto awe na mahusiano na Harmonize?
Nani?
Unawishi siku moja Harmonize na Hamisa wawe wapenzi?
Naam, namisi sana, nakubali sana, yani nafurahi sana wakiwa pamoja. Nitajisikia furaha kama ambavyo ninavyomkubali Konde Boy Mjeshi.
Unamkubali kwa kiasi gani Konde Boy?
Kwa nyimbo zake kwanza ni mtu wa watu yule jamaa kwanza, anakubalika kila kona.
100%. Huyu jamaa yani anaita Konde ni jeshi la mtu huyu la mtu mmoja.
Asilimia ngapi?
Anakuambiaje katika maisha sawa? Usikubali mtu yoyote akurudishe nyuma, akukatishe tamaa na maisha. Na kio pambane.
Okay. Wewe unapambana?
Mimi napambana mzee.
Baba Levo anasema eti tuzo za Harmonize ni za mchongo.
Za mchongo. Za sio za mchongo zile. Za mchongo zile. Zile kapambana.
Bwana, kuna mwana hapa anataka kuongea.
Yeye kapambana, kapambana, sio za mchongo zile, amini kwamba yeye kapambana na jasho, kufa na kupona.
Kapambana. Kwa tuzo akazipambania.
Uhakika.
Neno moja kwa Harmonize baada ya kuja na tuzo kutokea nje.
Big up. Mimi nasema kitu kimoja. Konde Boy aongeze ufanisi na aongeze juhudi kubwa sana, kwa sababu sio apata tuzo hizi tatu apata kulegeza, aongeze moto ule ule, yani iwe kama iwe mfano, iwe mwendelezo wa baadaye mbele.
Bwana, mimi nakushukuru kwa time yako.
Amini kwamba.
Bana, bado tupo hapa kwa Harmonize, tunasubiri Harmonize afike hapa kwa Konde Village. Onyesha jengo. Lionyeshe jengo kwa ukubwa, onyesha jengo kwa ukubwa. Njoo view ile Konde Village waione hapa kwa Harmonize and then irudi kwa nyuma tuchukue wide, irudi na Soro kutokea Msasa Media, shout out nyingi sana mwanangu, rudi tuchukue wide, rudi tuchukue wide, tuchukue wide ile eneo uzima lionekane kwamba hapa na hili ndio nyomi la watu wakimsubiri Konde hapa Konde Village. Yo, mimi ni Kasamalu, so tuko hapa tunahakikisha tunakuletea update zote jinsi ambavyo Harmonize atafika hapa. Kuna mshikaji ambaye amechora tattoo ya Harmonize na amefika hapa Konde Village by the way. Hii ni tattoo ya Harmonize, imeandikwa Harmonize, hapa imeandika nyimbo inaitwa I'm Single, hapa imeandika tattoo imeandikwa DX, hapa hii inaitwaje?
Huyu dada yangu.
Imeandikaje? Ah, dada yako. Hii hapa ya mwisho sijaelewa. Kwa nini uliamua kuandika hizi tattoo?
Kiukweli namkubali Harmonize kwa sababu Harmonize ndo kafanya vijana wengi sana wajue kupambana.
Hawa Harmonize wamefanya vijana wengi wajue kupambana.
Mimi mwenyewe nimetoka nyumbani kisa, yani nimetoka nyumbani kisa yeye Harmonize.
Kivipi umetoka nyumbani kisa ya Harmonize?
Nimetoka nyumbani kisa ya Harmonize kutokana Harmonize ni mpambanaji, kwa sababu ukishajua kutoka kutafuta pesa, wewe ni mpambanaji bro. Sijui unanielewa.
Kwa hiyo Harmonize ni mpambanaji.
Ni mpambanaji kweli sana, tena sana.
Ukiwa na mtu anamcrush Harmonize unakuwa unaumia?
Bro, naumia kikweli. Juzi tu nimetoka kugombana na mwenzangu hapo nyumbani, mpangaji mwenzangu. Tumegombana sana. Tumegombana sana.
Kisa nini?
Kisa Harmonize, yani kisa kidogo.
Ilikuwaje mpaka mkagombana?
Alimtusi afu neno sikulipenda kabisa.
Alikwambiaje? Yaani kwamba ikawa vile bwana Harmonize atakupa nini wewe design kama huyu?
Aliniambia atakupa nini, afu kingine akaniambia wewe bado akaniambia bado nyinyi bado watoto wadogo sana, Harmonize hawezi kukupa chochote. Nikamwambia alichokipata ingia mtandaoni. Alichokipata ingia mtandaoni. Ndio akikupata kwake sasa nimepata mimi.
So ni die fans hadi wa Harmonize kwamba Harmonize yani wewe ni shabiki wa Harmonize lia lia.
Kabisa ukiangalia Harmonize nimemfuatilia matukio mengi sana kama vile Mbagala kuna twist washa kunisukumaga hapa ili kovu ile nilisukumwa pale Mbagala.
Nani?
Alinisukuma Mudi Mnyama.
Hem, tulionyesha ile Cofton. So ukaumia.
Nikaumia hapa, nikaumia.
You, I say, hatari.
Na leo nyewe nimekata mkanda wangu kisa Harmonize.
Wamenisukuma tena nikaona bado nimekimbia mpaka hapa.
So alipo Harmonize na utakuwepo?
Na yeye naona nitakuwepo kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu ukiangalia ile swala Chopa analo, mafansi wake wote wanalo.
Bwana hatari hiyo.
Kabisa.
Mama yako anasemaje kuhusu tattoo ambazo mama yako mchora Harmonize?
Mama kanibless, anakwambia kitu unachokipenda siwezi mimi kukuelekea, mimi nakuombea kwa Mungu kwa sababu wewe msanii unampenda, haina shida.
Mzee wako anasemaje pia?
Yaani mzee ndo asemi chochote kabisa, anakwambia Mungu atakusimamia kwenye hili jambo.
Mzee amebless.
Na mama ka bless.
Hatari.
Kabisa.
Sawa, tumalize na swala la mwisho. Unajisikiaje baada ya kuona Harmonize amebeba tuzo?
Da, nimejisikia furaha sana, tena nimeshukuru sana, tena nimependa vibe yake hasa hata alipokuwepo pale airport, nashukuru mapokezi yalikuwa mazuri. Ujue bro, kuja na tuzo tatu hapa, ukiangalia Marekani ni sehemu kubwa sana tofauti na Tanzania.
Neno moja kwa Baba Levo ambaye anamcrush Harmonize.
Da, Baba Levo mimi ninachomwambia apambane afike kama mwenzake. Apambane asiendekeze uchawa, apambane afike kama mwenzake. Baba Levo sio msanii. Baba Levo bwana sio msanii bwana.
Lakini Baba Levo amehit kitambo, huyo ni msanii mkubwa.
Kaiti kitambo, ila kumbuka Harmonize sio dancer. Harmonize ni msanii. Au ngoma za Harmonize una uwezo kusikiza hata kwa wazee, kwa wazazi wanakaa wanasikiliza ngoma za Harmonize.
Kwani ile ngoma Ameloa unaweza kusikiza mbele ya mamako?
Ameloa. Ameloa so kama unavyomaanisha kwamba ameloa nini. Ushaambiwa ni mvua. Nini tena tuongea tena bro?
Wanasema watu wazima haelewi au unawachukuliaje watu wazima?
Washaongea, sasa washakwambia ile ni mvua, ameloa. Ni mvua. Hajatukana kiukweli.
Bado nakushukuru zamu yako.